Mtu mmoja alikuwa anajitokeza anaitwa Pawa Mabura, sio kama huko kwenu walifika miaka 70 mwishoni, alikuwepo huku, wakubwa wanamjua Pawa Mabura. Honda zile zinawashwa, anafunga kwenye mikono, wewe unaondoka, yeye hatoki pale. Mnaona vipi? Ilikuwa inaletwa migari ya jeshi, fungwa nyororo kwenye mikono yake, mnamvuta Pawa Mabura katulia. Gari linachimba pale, ukiona nongo papanda we dereva, kama utamtoa Pawa Mabura. Lakini amekufa kubeba kisahani, kisosi hawezi. Ayahsabu an lan yaqdir alayhi, eti anadhani kwa nguvu alizo nazo hakuna atakayemweza yoyote yule, anadhani. Yani mtu nguvu zake zinamdanganya. Kama yule anayetajwa hapa ni kwa sababu ya nguvu, basi kuna mwingine anadanganywa kwa sababu ya fedha. Kuna watu pesa zinawatia viburi. Anaweza akapita na gari kwenye kidimbwi, anapiga kwa nguvu pale, pap, unachafuka, alafu anacheka, akitoka 10,000 nenda kafue. Yani anakumwagia tope makusudi, anategemea atakupa nini? 10,000. Anakutwanga makofi, ukienda polisi anatoa 100,000. Umeumia? Kajitibie. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi, eti anadhani hakuna yoyote atakayemweza kwa sababu ya nguvu zake. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Sasa kwa tafsiri ya Imamu Muqatil, yeye ndo anasema hapana, huyo ni El-Harith ibn Amir ambaye yeye alifanya kosa akaenda kwa Mtume Muhammad, akaenda kumwambia Rasulullah, nataka fatwa ya kosa nililofanya. Fa amarahu sallallahu alayhi wasallam an yukaffira, Mtume akamwambia toa kafara. Alipoambiwa afanye kafara, kwa maana atoe mali, ikiwa ni kafara ya kosa lake, alisemaje? Dhahaba mali fi nafaqati wal kafarati mundhu dakhaltu dina Muhammadin, mali zangu zimepotea nyingi katika kutoa makafara makafara tokea nilipoingia kwenye dini ya Muhammad. Yani hii ni dini ya kupunana punana tu, kitu kidogo kafara, kitu kidogo hivi. Mwenyezi Mungu anamwambia yaqulu ahlaktu malan lubada, ay malan kathira. Na kwa tafsiri ya Abdullah ibn Abbas, yaqulu ahlaktu malan lubada, yeye anasema ahlaktu malan, anfaqtu malan kathira fi adawati Muhammadin, nimepambana sana kuhakikisha namuangusha Muhammad. Na wewe usishangae kuna watu watatoa hela zao ili mradi wa kuangushe ufeli. Alikuwepo mtu huko katoa hela ili mtu afeli. Yaqulu ahlaktu malan lubada anfaqtu malan kathiran fi adawati Muhammadin, eti anasema nimetumia pesa nyingi sana katika kupambana na mtume. Lakini mwingine tafsiri yake, nimetoa mali nyingi sana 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 kwenye makafara makafara ya dini. Ina maana ni ishara sasa anasusa. Baada ya hapo Mungu anatusimanga. Kwetu sisi wanadamu ni haramu. Usije ukamsaidia mtu kila wewe, si nilikupa kitu fulani we. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musiharibu thawabu zenu mulizozipata kupitia sadaka kwa kuwasimanga muliowapa sadaka, wal adha, na kuwanyanyasa. Hana lolote kule yenyewe ananitegemea mimi, usifike huko. Lakini Mungu ana uhuru wa kutusimanga, akatusimanga. Nyinyi mnanikufuru, mnaleta kibri. Alam naj'al lahu ainain, neema ya kwanza. Wa amma bi ni'mati rabbika thumma latusalunna yawma idhin alam naj'al lahu ainain. Wewe unaleta kiburi kwa Allah. Allah anasema hivi, hatukumpa mwanadamu huyu macho mawili? Neema ya kwanza. Walisanan, hatukumpa huo ulimi ambao unamfanya awe hodari wa kuongea.
Washafatain, na midomo miwili, wa juu na wa chini. Wahadainahu najidain, na tukamuongoza katika njia mbili kuu. Annajidu at-tariqatul ulya, ndio annajidu. Wahadainahu najidain, na tukamuongoza njia kuu mbili. Inna hadainahu sabila imma shakiran, ukakhiarishwa. Allah kashakuonesha kuna njia ya haki na njia ya batili. Amua mwenyewe kwamba mimi ikimalizika tu Ramadhani na kwenda kukata, naenda kukata mate. Watu washajichanga waende wakakae katika viti virefu kunywa pombe. Si mnasoma nyewe katika Tabaraka Dhul Ula, yanarudi kisha Ramadhani habari zimekwisha. Masajiduhu ma'anusatun bitilawa wa fima qablahu tashtakil hijra. Misikiti ndani mwa Ramadhani inaliwazwa kila kona kwa visomo mbalimbali. Hawa wanafundishana hadithi, hawa wanafundishana Qurani, hawa wanafundishana nyiradi Ramadhani. Lakini wa fima qablahu tashtakil hijra, kabla ya Ramadhani misikiti inalalama kwa Allah yenye kukimbiwa. Na ikisha Ramadhani watu tunakimbia msikitini, kila mtu kashaandaa. Yani ile siku ya Idi mimi kwa uchache ninapiga bia 20. Unamkomoa nani?